Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha ununuzi wa mashine ya kisasa kwa ajili ya vipimo vya saratani ya matiti. Mashine hiyo iliyogharimu mamilioni ya fedha imewasilishwa leo na kukabidhiwa katika kitengo cha radiolojia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, kama hapa inavyoelezwa.
Kwa majina naitwa Dr. Edward Joseph Fexi. Mimi ni daktari bingwa wa vipimo vya radiolojia almaarufu mionzi katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha Mount Meru. Sasa leo hii tungependa kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na viunga vyake kwamba tumepata mashine mpya, mashine inayoitwa mammogram machine ambayo tunaiona hapa mbele yetu. Mashine hii inatumika kupima magonjwa mbalimbali ya kitaalam zaidi, ya undani zaidi ya matiti, hasa kwa upande wa wanawake. Kama mnavyofahamu, wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani na tunaelekea kilele chake tarehe 8 mwezi huu hapo Jumamosi. Hivyo kupitia maadhimisho ya wiki hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea zawadi hii kwa wananchi wa mkoa wa Arusha na viunga vyake. Zawadi hii ya mashine ya kisasa inaitwa mammogram machine. Kwa hiyo mashine hii itaanza kufanya kazi hapa mkoani. Tunawatangazia wananchi wote, hasa wanawake wa kuanzia miaka 40 na kuendelea, muweze kufika hapa hospitali yetu ya mkoa wa Arusha Mount Meru kufanya vipimo vya matiti, kujua matatizo mbalimbali kama saratani na matatizo mengine kupitia mashine hii. Wataalam tunao, eneo tunalo na mashine tunayo. Kwa mkoa wa Arusha kipimo hiki hakikuwa kinapatikana kwenye hospitali ya serikali, na wananchi ambao walikuwa wanakuja kupata kipimo hiki walikuwa wanatumwa kwenda hospitali ya kanda ambayo ipo mkoa wa jirani, mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni hospitali ya KCMC. Lakini upatikanaji wa mashine hii sasa itaweza kurahisisha huduma hii na hivyo hawataenda tena maeneo hayo. Hivyo tunapenda kuchukua fursa hii kushukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mashine hii.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanatarajiwa kufanyika kitaifa katika mkoa wa Arusha ndani ya jiji la Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 8 Machi mwaka 2025. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.